Pam, pam. Lidude limekaa mwaka mzima hawaji kuchukua. Nitamzikia mtu, nitafanya jeneza hivi.
Umenielewa my wife Zinduna? Eti nimekuita wife wakati bado kipengele kwa kijafika.
Nimekuelewa.
Unajua kuishi na mtoto wa mtu hivi hivi bila maelekezo maalumu ni nyume cha sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kitafika bwana. Ni kweli.
Unapomchukua mtoto hivyo ndio vitu ambavyo nitakuwa unanifanyia sasa.
Nini tena?
Umenielewa? Na hivyo ndio vilivyonivutia kwako kukupeleka huku kwa ndugu zangu.
Tunaenda kwa nani kwani?
Leo nakupeleka kwa moja kati ya familia yangu ambayo siwezi kuishi Tanzania unavyokuelewa, yaani mdogo mdogo na hivi mpenzi wangu Zinduna ulivyo kama wale unafahamu wale kuchi kuchi honare, yaani kama unakuja unakataa. Sasa leo nataka nikupeleke kwa familia yangu, yani nikasema nisiishi na wewe kienyeji yenyeje, unaweza ukanidondokea humo ndani, maana jinsi tunavyofurumushana hapo kitandani, mapigo ya moyo yanaweza akadundia nje ukashunga chuma kimeku.
Bwana, usiseme hivyo bwana.
Nakwambia haiwezekani. Kwa hiyo acha nikupeleke nikakutambulisha, kwa sababu naamini huyo ndio mtu ambaye ikitokea nimepata tatizo, wewe kimbilia kwake. Yaani ndio kapu wenyewe wanamtaga kapu twin, lakini familia hii ila pia anapendaga sana kujitenga.
Moja. Twini. Moja.
Unajua mimi namshindaga kumuelewa Kiwewe. Kiwewe ana matatizo gani? Yaani yule ameenda kujenga sijui Kwirili, mimi amekuja kuniacha huku Kawe. Muona mtoto alivyo anavyopenda kukaa mbali yule.
Ah, mko wapi?
Kwa hiyo ndo yeye anakaribia, ndo tunavyokaribia ni hapo mbele. Hivi si ndio naomba nikuulize tu kweli. Hebu njoo. Wewe mwanamke, kwa nini huu mkono ukiwa unanishika mimi ndo najikuta nalegea, yani Zinduna.
Oh.
Huu ni kama vile unanikwarula. Huu wewe ndo uchai wako uko hapa. Usije kama umenimaliza.
Unaona
Yaani mtoto hivi najuliaga sijui nimekupendea nini yani. Yaani si sasa huku ninapokupeleka ni kwa ndugu yangu Patina, umenielewa?
rangi. Twini.
Kwa hiyo ukifika huku heshima ile kama unanyenyekea zile, umenielewa?
Mm. Sawa shemeji.
Umenielewa Zinduna?
Pam, pam. Lidude limekaa mwaka mzima hawaji kuchukua. Nitamzikia mtu, nitafanya jeneza hivi. Jeneza la kioo, unamwangalia marehemu, unamwangalia mfu live bila chenga.
Umenielewa mama watoto?
Hebu kwanza kuja kwanza nimeamsha nimetoka wangu nimeamsha.
Ndi vile vile wanasemaga pambe.
Eh. Sio nidanganye.
Sijasa bibi, wewe ni kama vile pipa, mimi ni mfuniko, kwa hiyo tunaelewana, umenielewa? Yaani kama wewe ni fala, mimi ni mjinga.
Hapa pambe.
Umenielewa? Yaani mimi na wewe tunaendana kila kitu. Kama wewe ni mwandazi, mimi ni chizi. Kwa hiyo tumechukuana, tunaelewana. Umeona yule pale.
Eh.
Umeona kwenye ofisi huyo.
Ile kofia inaitwaje?
Ye, ukiona tu kofia limepanda juu kama mtu anaenda mbinguni ndo yeye.
Kidole juu.
Hiyo inaitwa kidole juu ndo hiyo. Huyu si mtoto wa Kichaga aliyevurugwa.
Huyu si mtoto wa Kichaga aliyevurugwa.
Ni ndugu yangu huyu, si tuko wawili.
Ah.
Ndo unao ndo mimi ni marangu ni Kishumundu, babangu alienda akakaa kwao akapata mama yake na huyu.
Achaga mchaga kishumundu, na kishumundu nasikia mkoa.
Mimi mzee wangu naye alikuwaga ni mastermind.
Ah. Eh. Ah.
Huyo hapo, huyo ndo Kiwewe. Umeona huyo unayemuona.
Mhm. Umeona.
Umemuona?
Hey, Masawe!
Aise pacha. Yaje Kiwewe.
Niambie Masawe.
Mosha hapo Masai.
Shingonisha hapo.
Sisi tu habari zako.
Nikuyenda.
Nikaenda isoko full machali kundresa.
Ndashtuka.
Nimekuletea eti roboti. Huyo ni
Nani?
Zinduna.
Ah, Zinduna.
Hii ni toleo jipya.
Ah, hii new model.
Hii ndio nimeamua sasa kumchukua.
Sogo na Maria.
Nikasema nimlete kukutambulisha. Huyu naoa sasa.
Huyu Masawe unaoa huyu?
Yaani huyu sio yule ambaye alikuwa ananikimbiza yule mwanamke mkorofi.
Yule alikuwa sio.
Yule alikuwa ni John C. Sio mwanamke yule.
Yule alikuwa John Cena.
Yule lakini alikuwa nakatika. Yule mwanamke alikuwa ni mzuri.
Eh bwana wewe.
Yaani yule kama ningekuwa naongea hivi kashanivunja meno. Si unaona alivyokuwa mstaarabu.
Sana.
Hakasiriki.
Kuna ile siku nimekuja kuchungulia show yenu. Masawe ukiwa na yule mtoto. Aisee nilienjoy.
Yaani unasikia
Yaani nipo dirishani napiga chabo, yaani Masawe.
cheki ninavyohangaika.
Nikasema unaperekeshwa.
Sasa angalia huyu akasirika. Wewe hebu msalimie huyu.
Ute?
Piga magoti hapo.
Umeona huyu anavotii maelekezo.
Huyu anafaa. Maelekezo yamezingatiwa.
Yaani anatii maelekezo.
Inuka shemeji Zinduna.
Rudi, rudi.
Rudi chini shemeji Zinduna.
Mpaka nimwambie mimi wewe umekwaje.
Hapa kwa umwambie nasahau tena.
Kwa hiyo huyu sasa ndo Kiwewe. Nimekuja kutambulisha, umuone shemeji yako, umeelewa?
Nimefurahi kumuona.
Umefurahi kuniona eh?
Umefurahi kumuona eh? Huyo ndo Kiwewe sasa.
Na kabati hili la kuzikia ninalo. Eti la kuzikia. Kabati la vyombo. Ah, nyanyuka.
Umeona hata songeye.
Hii unafanya vitendo.
Na amsha ananyanyuka, urafiki yule ingekuwaje? So umeona anavotii, yaani ukipeleka unaoa.
Alati. Sasa Masawe, huyu kitu chombo cha ukweli.
Yeah.
Yaani bonge la dada.
Umejua.
Bonge la dada, da dada. Huyu wa ukweli.
Sumo akasiriki huyu.
Samani Masawe. Masawe.
Kiwewe.
Kwa hiyo umeamua unachukua mzigo live.
Huyu sasa tunaweka ndani.
Huyu unaweka ndani.
Huyu bila kupepesa.
Eti eh?
Ameisha huyu.
Huyo amepigwa za uso.
Huyu sasa tuanze tu taratibu za michango.
Process.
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 Kwa sababu wewe ndio utakuwa mwenyekiti, wewe ndio utakuwa mtunza hazina, wewe ndio utaweka vikoba, wewe ndio utapita nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho, uhakikishe michango inapatikana, tunaoa huyu.
Mwenyekiti. Ndio. Ndio. Kwa nyumba. Chocho kwa chocho. Door to door. Na mama kiliao yule nani
Wote pita kila nyumba, Wachaga wote kwa hela.
wote napiga hela.
Ikifika milioni tutaongea sasa hapa.
Tunafanyaje hiyo milioni? Kama unaoa
Nio au tunafanyeje?
Bwana shemeji, nimefurahi kukuona. Karibu bwana, hapa ndo ofisini kwangu hapa na
Sasa leo mimi bwana, chuma nadhani umekibariki.
Nimekibariki, ubarikiwe.
Unaweza ukasisifia bana.
Na umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Unaona anapoinama inama kama gari inapiga bampa vizuri.
Na kila wakati Dada wewe mzuri.
Asante shemeji.
Yaani wewe ishi na Masawe. Masawe afugaji wanawake, wanawake wanamfuga yeye.
Umeona?
Umeona? Yaani Masawe anajua kuhudumia mwanamke mpaka watu wanashangaaga.
Napitilizaga.
Anapitiliza kupenda. Yaani anapenda. Akipenda bonge la dada, anapenda bonge la dada.
Ni basi tu wale wananifumaniaga waelewagi. Ila huyu hata maneno makali msafishe.
Maana ni jino tu.
Sasa Kiwewe, mimi naona sasa nimepita, acha nipeleke nyumbani.
Ndarudi nyumbani eh?
Sogea huko. Na huyu bila kukaa kunishikaga mashavu aonage.
Basi Au nini ni bonge la dada.
Unaona?
Cheki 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 cheki.
Silaha yake kubwa anayoitegemea ndio iko hapa.
Hiyo kakumaliza Masawe. Masawe umemalizwa.
Hapa ndio nilipofanywa kitu mbaya.
Kama libwata, libwata umelishwa.
Umeona? Umeona?
Kalala. Yaani kalala.
Yaani ukichelewa dakika moja hapa, atalala hapa hapa.
Eti Eti
Wewe utapata wapi kama huyu? Wewe acha masiara. Wewe lazima.
Haya.
Sasa wewe mimi naenda nyumbani.
Haina shida Masawe. Haya shemwe.
Haya.
Bwana, kweli bonge la dada umelipata Masawe.
Bana, wewe endelea na biashara yako.
Haya bwana Masawe yani. Yaani hapo umepata.
Sasa bora unanifuata tena.
Ha?
Wewe si ofisi yako hiyo huko bana. Wewe nenda bana, acha ujinga bana.
Kumbe ni kule. Eti eh? Hey. Haya Masawe.
Ehe. Naona kie Masawe njoo, toka nje, toka nje. Haya nimekuja.
Masawe, nikwambie kitu kimoja Masawe.
Pacha.
Ile siku zile umekuja na yule gashi, umekuja na yule demu. Yule mtoto mlito, mtoto mnene, mtoto mweusi wa kuitwa Zinduna.
Zinduna.
Yule umesema ndio tarajio lako wa kumuoa.
Ndio nao ameenda kumtaarifu mama yake mkubwa kwamba mimi nakuja kumuoa. Kwa ametoka hapo.
Okay, sasa Masawe nikwambie kitu kimoja. Yaani ndugu yangu Masawe umenishawishi ulivyokuja na yule gashi, yule demu, yule mwanamke Zinduna.
Sema Zinduna bana.
Yaani na mimi moyo wangu ukasema na mimi sasa hivi nipate mwanamke na mimi nioe.
Na wewe uoe.
Nioe Masawe, tutaoa mwezi huo mwaka huo, tarehe hiyo, ukumbi huo, send off hiyo, kitchen party mimi na wewe hiyo
mmoja, tuoe mwaka mmoja, tarehe moja tuoe, mmoja, moja, moja. Yaani tusiye tukafanya vitu tukapoteza hela.
Kwanza hata moshi
Na ikiwezekana hata pete yetu tunanunua hii na nyumba tunakaa hii moja, kitanda hiki Tufanye hivi.
moja, moja, na shela hili kimoja. Masawe, nimepata duu, nimepata mtoto, nimepata mwanamke mlito.
Aisee, natamani kumuona, Yaani nilikuwa najiuliza kwa nini Kiwewe Tangia ameachana na yule nani yule Esther.
Esther.
Kiwewe mbona apati tena mwanamke ana gundu?
Alinipiga gundu, alinipiga juju.
Kiwewe ana matatizo gani?
Alinipiga juju.
Kweli Mungu ukimuomba anakuletea vile unavyoomba.
Mungu ukimuomba kwa kweli, ukisimama kwenye maombi anakuletea umpendaye.
Na hasa ukitumia maji na mafuta pako,
Na mafuta ya upako. Tena usiseme ya upako, sema ya Mwamposa.
Mafuta yale ndio, yani kesho tu unaoa.
Nimetumia, nimeandika maombi 12 ya mtumishi wa Mungu, ile maombi 12.
Yale wanasema 12.
Nipate mke, na mke sio mke, mke awe sahihi. Sasa naenda kukuletea.
Ulijipaka tu juzi wiki umepata na mke, kaleteni muone.
Yaani nilijipaka hapa mafuta, nasema Mungu naomba mwanamke wa kufanana naye, wa kuendana naye, awe ananisikiliza mimi, asinipigishe misamba.
Aisee, ukiamini yale mimi naelewa yale mafuta. Umeona?
Staili zile zile zile.
Umeona?
Wewe, yani mtoto ana style.
Yaani yale mafuta ukinuia tu yanadaka pale, yanachukua hicho kitu kinaita shetani anaondoka,
Yaani ukinuia kwa moyo wako, kinaleta mtaa, na pepo linatoka
hakuna kinachokufuata.
na kazi unazipata na kuja Masawe inaenda kumleta mimi.
Nenda kachukue ni muone huyo,
Yaani ukimwona mwenyewe utampenda.
mlete.
Utampenda penda.
Kweli mwanamke mzuri.
Utampenda. Umemwona besti yangu ndio yule pale anaitwa Masawe Mtata, the building change. Yaani huyu ana mahela.
Masawe kiwewe.
Nipe tago ya uzito.
Aisee kiwewe.
Umeona? Umeona chombo hiko?
Huyu ndio shemeji yetu. Shemeji, habari yako?
Chombo hichi kinakopesha nani mikopo yani. Yupo kausha damu.
Yupo kausha Shemeji, habari yako mtoto mkali.
Yupo kausha damu. Yaani umemwona Masawe.
Aisee, ana mashavu mazuri.
Hivi nyie mko sawa kweli?
Sisi nimekuitia umuone shemeji yako.
Wewe ndio ulichonitia. Wewe Masawe. Wewe nijui.
Kakujua
Kanijua ghafla.
Yaani huyu ni mtabiri wa nyota.
Kanijua binadamu haraka. Shemeji aisee ni mtoto mlaini.
Hebu niache. Hebu.
Ana mashavu ya kuchezea mdako.
Mtoto mkali. Mbona huyu huyu kiwewe huyu.
Wewe Masawe unijui. Hebu ngoja nikutandie masikio.
Umeone, umeone, umeone.
Wewe Masawe unijui mimi?
Aisee, mtoto ni mzuri. Kiwewe umemtolea wapi huyu?
Huyu nilimuokota hapo rodi tu anapita ametumwa mtoto, nikamwimbisha, nikamwambia
Yes, yaani
Hebu tulia kwanza, hebu niache.
njoo baby, njoo kwanza.
katika wanawake wote huyu sasa ndo atakuweza.
Huyu
Kiwewe wewe ulivyokuwa mwandazimu, yaani umepata chizi mwenzako.
Njoo, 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 njoo mke wangu. Njoo, njoo, njoo.
Wewe.
Umemwona shemeji yako eh? Unamuona?
Usinizoee.
Kiwewe mwanamke
Kwani kunitambulisha kwa huyu juzi tu.
Umemwona shemeji yako?
nani mimi? Kiwewe mtoto ni mkali sana.
Huyu anaumwa UTI nini?
Huyu atakuwa yuko sawa, lakini wewe ndo nani zuzu?
Nyie kweli ni mazuzu. Tena wapuuzi kabisa nyie.
Yani kiwewe
Tena nasema hivi kuanzia leo mnikome.
Umeona?
wewe umemtolea wapi mwanamke?
Nilisemaje? Huyu ana miezi yake.
Wewe, wewe.
Huu mwezi, huu ni mwezi.
Shemeji, naomba utulie naye huyo.
Nyie. Nyie.
Katika wanaume
Wewe nyamaza.
Katika wanaume wote nilioumbwa, kiwewe kaumbika kuliko wote.
umewahi kupata, huyu ndio mwanaume kuliko wote. Yani kweli shemeji, naomba nikwambie, katika wa vitu
Hebu sogea usisogelee.
Kapewa tabasamu tamu na urefu wa kufikia.
huyu utamua bure, yani utamua kiwewe. Kiwewe ni mzuri,
Wewe njoo, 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 njoo tukwambie, wewe mheshimu shemeji yako huyu.
Hivi hebu niache. Wewe. Nataka mniambie nini?
niheshimu bana, mimi
Huyu anaitwa Masawe Mtata, mheshimu, ana pesa huyu.
na hela.
Nyie mtawavuruga nyie, hivi mnanijua nyie?
Utuvuruge, si tumekuwa mtoli.
Kiwewe mwanamke umemtolea wapi?
Kumbe nilijua kama najua mtu ana majini nisingekuwa naye.
Huyu mwanamke umemtolea wapi?
Nashinda kushangaa.
Mmetumwa eh?
Unakataa shemeji yako Masawe?
Wewe umetumwa eh?
Eh?
Umetumwa.
Na kutambulisha kwa Masawe Mtata, mheshimu shemeji yako.
Hebu.
Hebu Masawe.
Wewe umemtolea wewe tulia.
Ah, niache. Niache.
Huyu mwanamke umemtolea wapi kiwewe?
Nyie mtawachanganya.
Mbona onekana anakupenda?
Mtawajazia watu. Naomba kuanzia leo popote mnaponena mnikome.
Na sisi tunapendwa kujaziwa watu.
Sasa wewe
Naivunja hiyo miwani yako, ndio nakutia
Kwa wewe una miwani tu.
yaani wewe usingekuwa shemeji yangu unaongea maneno makali, sijui ningekufanya nini.
Yaani Masawe ungemlalua huyu.
Yaani ningefanya kitu ambacho hii serikali ingenilaumu.
thubutu.
Baby, baby.
Wewe wanawake wengine kiwewe sio
Baby. Baby.
Usinisogelee.
unanitambulisha bana. Wewe unakuja kunitambulisha watu gani
Unamwaibisha nafsi yangu. Njoo.
Hebu nitolee ujinga wenu, nipishe
hawa?
Njoo baby.
mimi bwana. Hebu wewe.
Njoo. Njoo bwana. Masawe tayari ameshakutambulisha eh?
Hakuna mwanamke hapo.
Huyo hamna mwanamke huyo.
Ni kweli.
Wewe usinifuate.
Wewe njoo.
Lakini mwanamke ni mkali.
Njoo Zinduna. Hapo unajua anaitwa Zinduna yule.
Anaitwa?
Anaitwa Zinduna.
Mwanamke ni mkali sana.
Umemwona?
Hebu kama
Sema Masawe nikwambie, zile ule ni upendo, ananionyesha upendo. Anaitwa Zinduna yule.
Umepata mwanamke mkali.
Yaani yule nimemkubali.
Yaani mzuri, sijawahi kuona ana hasira za karibu.
Za karibu.
Yaani kitu kidogo anawaka.
Alafu ana weusi wake nimeupenda.
Amenishika jina kirahisi.
Yaani Masawe.
Masawe. Ananipiga kabisa.
Oh, Masawe. Nikasema kakujuaje hapo ni mtafsiri wa nyota yule.
Ni jina mimi nilivyotaja naye ametaja. Mwanamke ana neti mnakamata.
Lakini umemkubali shemeji yako.
Nimemkubali.
Eti eh?
Haki ya Mungu nimemkubali. Amshindi yule wa kwangu.
Eti eh?
Yule ni mnyenyekevu. Ametulia.
Sema wa kwako ni alikuwa kibonge kidogo.
Ila huyu naona kama shavu yamezidi.
Huyu kama imempolepota eh?
Lakini mwanamke mzuri. Kwa hiyo katangulia nyumbani.
Ana ametangulia. Au ana shida, nimemzoea.
Hana matatizo.
Tumezoeana.
Kweli.
Bonge la dada lile.
Na ni kweli sasa lile bonge la shavu. Yule ni mwanamke.
Lakini pale nimechagua bonge la dada.
Usije ukamwacha yule mwanamke.
Nisije kumwacha.
Kwenye maisha yako utakuwa umebugi.
Eti eh? Bonge la dada.
Mimi hapa. Dada.
Yule swa yule namfananisha na Viola.
Ndio yule.
Yule ni Viola eh?
Yaani ukimzumu ni mashavu ya Viola mtupu.
Hapo ukimwangalia sana ni Esther.
Ni anakaa na zumu ukiwa umepata mwanamke.
Sasa Masawe hapa tufanye mchakato wa kula hapa.
Sasa hapa bwana, mimi ngoja nikamalizie kazi za watu. Afu baadaye, maana huyu mwanamke anakaribia kutoka kwao.
Aje.
Alienda kwa mamake mdogo kumwambia kwamba namuoa. Kwa atakuwa kasharudi.
Haina shida Masawe.
Basi acha mimi niende.
Haya bwana. Mimi nasuga suga kidogo nipo.
Basi maisha hiyo.
Haya Masawe mtata.
Haya.
Demu hata hajaniaibisha kwa rafiki yangu. Yuko fresh. Ndio malingo yao wanawake, wanawake na malingo yao. Kajaniaibisha kanipa, yani kanipa surprise. Ngingu ndivyo.